Karibuni sana Nane Nane katika banda letu hili la wilaya ya Gairo. Hapa katika wilaya ya Gairo tuna huduma mbalimbali, lakini pia tunatoa huduma za elimu za masuala ya afya na lishe. Kwa nini afya na lishe? Kwa sababu kupitia Nane Nane tunahamasisha wakulima namna gani ya kuweza kuzalisha, lakini baada ya kuzalisha wajue namna gani wanavyovitumia vile vyakula ambavyo wanavizalisha, lakini hivyo vyakula visilete athari katika afya zao. Kwa hivyo ni vyakula ambavyo vinakidhi mahitaji yao ya kilishe. Na hapa akifika kwetu tutaweza kuona pia tukiwaelimisha baadhi ya bidhaa ambazo tupo nazo tumeziongezea thamani na zina kiwango cha juu cha viinilishe. Mfano hapa tuna bidhaa mbalimbali, ukianzia kule kuna mafuta ya alizeti ambapo sisi kama Gairo ni walimaji wazuri sana wa mafuta, lakini mafuta haya ni salama kiafya.
Sifa ya kwanza hayana harufu, na sifa ya pili hayana kile kichungu, kwa sababu katika kuchakata tumeyachakata kwa hali ya juu na kuondoa ile harufu.
Kwa nini? Kwa sababu inatokana na kokwa za mbegu za mimea ambapo yenyewe kimwili ukila mafuta ambayo yanatokana na mafuta ya alizeti yanakuwa yana saturated fat au mafuta ambayo yakiingia mwilini yanayeyuka na hayagandi.
Na hapo tumefungasha kwenye package hapa 1500, 1500, 3000, 6000 na 10,030.
Kwa hiyo ni salama zaidi kwa mlaji. Lakini sambamba na hivyo, hapa mbele yetu hizi hapa ni viroba vya unga wa sembe.
Hii ni 500.
Gairo ni walimaji wazuri sana wa mahindi, lakini mahindi yetu ambayo tunalima au wanasaga katika mashine zetu, tunawaelewesha wafanyabiashara waongezee virutubishi.
Kapika kwa hivi nyuma kidogo maana chote. Pia pale tuko na bidhaa za unga wa sembe, na hapa tuko na bites ambazo kuna iliyotengenezwa na karanga, kuna bites vya karanga pale za mayai.
Kwa mahindi yaliyopo hapa yameongezewa virutubishi ambapo yanaongezea thamani katika hili zao. Mahindi kwa kawaida kutokana na mchakato ule wa kuchakata kuna virutubishi vinakuwa havipo, lakini kupitia mahindi haya yaliyoongezewa virutubishi ndani yake kunakuwa na virutubishi vilivyoongezeka.
Na pia pale tuko na bites zetu kutokana na unga wa viazi lishe pamoja na unga wa mchele.
Mfano, mlaji atakayetumia mahindi haya atapata unga huu wa mahindi, atapata kirutubishi aina ya zinki anapata, lakini pia pana vitamin B9, pana folic acid anakuwa anavyovipata.
Hii hapa vimetokana na unga wa viazi lishe na hivi hapa vimetokana na unga wa mchele. Pale kuna 2000 vile vibites ni 2000 na zile karanga za mayai ni shilingi 1000.
Sambamba na hivyo, hapa mbele tuna bidhaa mbalimbali ambazo zimeongezewa thamani.
Na hapa pia tuko na unga wa lishe.
Katika sehemu ya mnyororo wa kuongeza thamani tuna karanga.
Pakeji hiyo ya kwanza na pakeji hii hapa ya pili.
Hizi karanga, sisi ni walimaji wazuri pia wa karanga, lakini pia tuna viazi lishe.
Wa afya na lishe kwa watoto wadogo.
Viazi lishe tumevitengenezea biskuti.
Kwa huu ni mpangilio wa lishe ambao mtu anapaswa pia.
Sisi Gairo ni walimaji wazuri sana wa viazi lishe.
Pia ukihitaji unaweza ukapima uzito, unapima pressure, na pia kama una baba nyumbani una muda hivi.
Lakini pia kwa nini tumetengenezea biskuti? Kwa sababu watu wengi sana wamezoea kuvila katika namna moja tu. Mara nyingi wanavila viazi vikiwa katika mfumo wa viazi vikiwa vibichi.
Mama anzai tena.
Tunawaelewesha wakulima wetu kwamba katika kuongezea mnyororo wa thamani, vile viazi vinaweza vikakaushwa na vikatengeneza bidhaa mbalimbali, mfano kripsi vikatumika kutengenezea maandazi, chapati.
Karibu.
Lakini pia hapa leo Nane Nane tumekuja na biskuti zilizoandaliwa kupitia viazi lishe. Na kwa nini viazi lishe? Kupitia viazi lishe tunapata kirutubishi aina ya vitamini A kwa wingi, ambayo hiyo vitamini A inasaidia kuimarisha uoni, lakini pia kinga ya mwili. Na kwa upande wa watoto, mama ambaye ana mtoto mdogo chini ya umri wa miaka 2 akitumia bidhaa hizi ambazo zinatokana na viazi lishe itasaidia kumsaidia mtoto aepukane na changamoto za udumavu. Lakini pia hapa mbele tuna unga. Huu unga tumesema hapa tuna hivi biskuti zinazotokana na viazi lishe, lakini huo unga uliotengenezea huo hivi viazi lishe ni upi? Ndio huu uliopo hapa mbele yetu. Ni unga wa viazi lishe na unaweza kutumika kwa njia mbalimbali, ukatengenezea uji, ukaamua kutengenezeshea maandazi, ukaamua kupikia chapati na vibiskuti kama hivi. Lakini sambamba na hivyo, mbali ya kuona namna gani tunavyowahamasisha jamii yetu namna ya kuboresha mnyororo wa thamani wa vyakula wanavyovizalisha, lakini pia vinatija katika masuala mazima ya kilishe, pia tunawaelewesha namna gani sasa baada ya kulima washapata mazao wale vipi. Tuna hii mfano wa sahani ya chakula inayokuwa na mjumuisho wa makundi 6 ya chakula, lakini kila kundi liliwe kwa kiwango gani. Katika ulaji wa chakula tunahamasisha jamii tule, lakini mlo mchanganyiko unaotokana na hayo makundi 6 ya chakula, ambapo katika sahani ya chakula inahitajika kuwepo na kundi la nafaka na jamii ya mizizi pamoja na ndizi mbichi. Lakini tunashauri sana katika hizo nafaka zile zile ambazo hazijakobolewa, kwa sababu ni salama zaidi kiafya. Maana mlaji ya kila kundi hili inasaidia mwili wake kupata Nguvu. Lakini pia sambamba na hivyo tuna makundi mengine, mfano tuna kundi la jamii ya mikunde. Sisi ni walimaji pia wazuri wa maharage, lakini pia tuna katika jamii ya mikunde kuna njugu, lakini pia jamii ya mikunde kuna kuoga, kuna fiwi, pana na mazao mengine. Sambamba na hivyo, mbali ya jamii ya mikunde tuna samaki, lakini huku kwetu sisi ni hatuna tunatumia samaki sana hao waliokaushwa, mfano tuna nguruka, tuna dagaa, mayai na maziwa. Kwa nini jamii ya mikunde na samaki? Hili kundi ni muhimu sana kwa mtumiaji, maana inasaidia kuimarisha hali yake ya kilishe, itasaidia kujenga mwili. Sambamba na hivyo tuna makundi mengine ambayo tunahamasisha kwa mlaji, tuna mboga mboga na matunda. Mboga mboga na matunda ni kiwango cha juu cha virutubisho aina ya vitamini na madini. Vitamini na madini inasaidia kuimarisha kinga ya mwili, lakini pia kusaidia mwili kuweza kupambana na maradhi. Lakini hapa mtu akija ataona namna gani anavyotakiwa kula. Tuna kundi la mafuta, ni kundi letu la mwisho. Kundi hili la mafuta inatakiwa mlaji ale, lakini kwa kiwango kidogo, na kama hapo unavyoona katika mfano wa sahani yetu. Sambamba na hivi, lakini ni muhimu katika ulaji wa mtu asisahau maji. Maji hayaanguki katika kundi lolote, lakini ni muhimu katika ulaji wa chakula tule pamoja na maji. Lakini pia hapa kwetu tunatoa huduma za upimaji na ni bure. Tunafanya upimaji wa hali ya lishe, tunapima uzito, lakini pia tunapima urefu kuweza kufanya tathmini ya hali ya lishe kwa watu wazima. Asante.